Huo wa pwani na ni kwamba sasa serikali ya kaunti ya Taita Taveta kupitia idara yake ya maji na mazingira imeunda sheria ya kushughulikia masuala ya misitu na vyanzo vya maji. Waziri wa maji kwenye kaunti hiyo Granton Mwandawiro amesema serikali hiyo itawachukulia hatua kali za kisheria wale ambao wanawasha mioto misituni, ikiwa kufikia sasa zaidi ya misitu 6 kwenye kaunti hiyo imeteketezwa, jambo ambalo limesababisha athari kwa vyanzo vya maji. Mwandishi wetu wa habari Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Siku za hivi karibuni kumeshuhudiwa mioto ikiwashwa kwenye misitu mbalimbali kwenye kaunti ya Taita Taveta, jambo ambalo limesababisha idara ya serikali kwenye kaunti hii ya Taita Taveta kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba imehamasisha wakazi wa hivi punde wakiwa wakazi wa Ronge, ambapo msitu wa Mwambiro ulioko eneo hilo ukiwa umeteketezwa na kusababisha athari za maji hasa katika makazi na maeneo ya shule, huku wakazi wakiendelea kutoa maoni yao kuhusu kupigwa marufuku kwa shughuli za ukataji wa miti katika msitu huu.
Moto tulipoona siku hiyo umetokea, tulipiga ripoti. Wale watu wa kufika kwanza tulipiga saa 3, lakini KFS walikuja saa 10 na hivyo moto ulikuwa umeshaenea kabisa.
Huu msitu ulikuwa unatusaidia kwa sababu tuko na intake zetu pale ndani, na huu msitu ndio unatupatia maji, na huu msitu hata ya maji ndio inasaidia hata watoto wetu wa shule. Tunayo shule yetu ya Mwanyambo Second School ambayo hiyo shule ni ya wasichana na wavulana. Kupitia kuchomeka kwa huu msitu umetuletea hasara kubwa sana, kwa sababu tumekosa maji, hasa sisi kina mama tumekosa maji, watoto wamekosa maji, wanyama wamekosa maji, hasa watoto wetu wa shule ya Mwanyambo Second School inawabidi hata wanarauka saa 9 saa usiku wanaenda kutafuta maji.
I am happy that the public has said that there shall be no business of round poles in Ronge. So I expect that that should be followed to the latter so that we don't find ourselves in such kind of a mess. Otherwise, I'm so grateful to the county government, especially the governor, for coming on board to rescue this place.
Tumetengeneza sheria ya misitu ambayo inaitwa bill. Ile tunasema man-made disasters au man-made fires imeathiri misitu karibu 5: Irizi, Ngangao, Vuria, Mwambirwa na pia Yale. Hiyo ni moto ambayo imeanzishwa na watu, na hata Kitobo ambapo pale kuna colobus monkey, tumbili ambaye anapatikana hapa hapa Taita peke yake, na wamebaki karibu tumbili 200 tu. Kwa hivyo hii rasilimali, hii misitu lazima tuitunze. Maji ambayo watu wanapata inatoka kwa hii misitu. Kwa hivyo watu ambao wanafanya hayo maneno, sisi tumesema hao ni terrorists.
Ni baadhi ya kauli za wakazi na viongozi, huku wakati huu vile vile mvua ikianza kushuhudiwa sehemu mbalimbali kwenye kaunti hii. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.